Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawakaribisha sana katika kipindi chetu cha masomo hapa Havilah. Tunaita Havilah Land of Knowledge, na kama tunavyojua sisi kazi yetu ni kulisema neno la Mungu na kuhakikisha kwamba yale Bwana anayotupa basi yanawafikia watu wake kama Bwana anavyotuachilia. Sasa leo nina ujumbe kwako wa mwezi wa 11, na ninamshukuru sana Mungu anayesema. Na mimi huwa naheshimu sana pale Mungu anapotoa maagizo yake ama Mungu anaposema kwa habari ya watu wake, kwa sababu Mungu akisema amesema. Yeye ni amini na kweli. Na ukisoma hata katika Ufunuo anasema jina lake yeye ni mwaminifu na mkweli. He is, yani his name is faithful and true. Kwa hiyo Mungu akisema amesema. Kwa hiyo na tunajua kabisa kama Wakristo, kila mwezi una mafunuo yake na kila mwezi umebeba package yake ya kimbingu. Kwa hiyo nina ujumbe kwa habari ya mwezi huu wa 11, na ningetamani uniazime dakika zako chache ili uweze kujua kabisa kwamba hivi Mungu anakutaka nini katika mwezi huu, ikiwa imebaki takriban miezi miwili tu, tuseme mwezi wa 11 na mwezi ule wa 12, ili tuweze kumaliza mwaka 2023. Tuanze sasa mwaka ule wa 2024 kwa kishindo tena kama tulivyoanza mwaka huu. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na nimshukuru Mungu pia kwa ajili yangu na yako kwa mambo makubwa sana ambayo Bwana ametutendea mwaka huu. Ni mambo mengi, ni mambo ya kutisha. Mimi Januari nilisema Bwana anaenda kutufanyia vituko, na ndani ya mwaka huu kwa wale ambao mnanifuatilia, mtagundua kweli tumeona vituko vya Mungu wetu, matendo makuu ya Mungu wetu. Sasa nataka unisikilize kidogo, nikupe ujumbe wa Bwana wa mwezi huu wa 11. Neno ambalo Mungu amesema nami kwa habari ya mwezi huu wa 11 ni kwamba mwezi huu ni mwezi wa kugeukia njia sahihi ili tuweze kulifikia kusudi la mwaka huu ama la majira hii ya mwaka 2023. Kwa hiyo ningetamani unisikilize kidogo, na inawezekana kabisa kwamba yapo mambo mengi ambayo wewe kama mwana wa Mungu au mimi tumekuwa tukiyatazamia ndani ya mwaka huu wa 2023 kuanzia Januari. Ulitegemea Bwana angefanya lile ama ungekutana na hili, na sasa labda tunakaribia Disemba, kuna vitu umeviona, kuna mambo makubwa ambayo ninajua umeyaona, na hasa nikimkumbuka baba yetu Daudi alisema wakati anashukuru katika ile Zaburi ya 40, alisema yani hata nikitaka kuyahesabu mambo ambayo Mungu amenifanyia ni mambo mengi sana na hayana idadi. Hatuwezi kuhesabu mambo ambayo Bwana ameyafanya kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa 11. Lakini yamkini kuna mahali labda ulitaka ufike. Yawezekana kabisa kuna kitu labda bado hujakiona. Sasa leo nina ujumbe kwako wewe ambaye yamkini kuna kitu ulikitazamia mwaka huu 2023 na sasa tunaingia 2024 labda hujaona. Una ujumbe ambao Bwana amenipa. Na kwa lugha ya kibiblia ama lugha ya kawaida ya Kiswahili, yani ni kama yawezekana kuna kaeneo ambacho umekwama, umestuck kwenye jambo fulani kuanzia Januari mpaka sasa Novemba. Sasa kwa wewe ambaye kuna kitu ulikuwa unakitazamia na labda hujakiona mpaka saa hii, nina habari njema kwako. Mungu amesema na mimi waziwazi, na ninataka ni share na wewe kwamba Mungu anakuambia nini kwa hii miezi. Unajua Mungu matendo yake yanatisha kama nini, akili zake hazichunguziki. Anasema siku moja kwake ni sana miaka elfu, miaka elfu ni sana siku moja. Kwa Mungu ndani ya hii miezi miwili anaweza akafanya kitu kikubwa na kikakushangaza wengi, kikakushangaza na wewe. Kwa hiyo la muhimu ni kumtii Na kumsikiliza. Sasa ujumbe ambao nimepewa nikupe unatoka katika Kumbukumbu la Torati, ama tunasema ni kile kitabu cha 5 cha Musa ambacho kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Nataka tusome taratibu kabisa ukinifuatilia. Kumbukumbu la Torati kitabu cha 5 kile cha Musa. Nataka tusome ile sura ya kwanza. Nataka tusome mistari 8 tu, alafu kwa ufupi nitajaribu kufupisha ujumbe ambao Bwana amenipa kwa ajili yako. Nikisoma neno la Mungu, Kumbukumbu la Torati 1 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Biblia inasema, haya ndiyo maneno Musa. Hapa ni wakati wana wa Israel wamestuck mahali. Walikuwa kwenye safari wanaelekea Kanaani, lakini walipofika ng'ambo ya mto Jordan wakajikuta wapo kwenye milima Seiri. Wamekaa pale miaka 40 wanazunguka tu, wako pale. Sasa kuna mwezi pale ambapo ulipofika ule mwezi Mungu alitoa instruction. Unajua Mungu anaweza kufanya mambo matatu na baadaye tutayaona. Mungu katika kusema ama kuongea na watoto wake huwa kuna vitu vitatu anavifanya na tutavikuta mbele kidogo. Huwa ana instruct, anaagiza, ni amri, ni agizo. Alafu huwa anafundisha, anatuteach. Alafu huwa ana guide. Na nitaka hicho kitu kwanza ukijue. Huwa Mungu anapokuwa anadili na kitu kiumbe kinachoitwa mwanadamu, ana instruct ama anatoa directive, au ana teach, anafundisha, au anatoa guidance, anatoa guidance tunasema mwelekeo, anakufundisha namna ya kwenda process. Sasa hilo tutalidadavua kidogo baadaye, lakini kwa sasa hivi nataka uangalie hivi walivyokuwa wamestuck hawa majamaa. Taifa la Mungu hili limepigana vita. Tena kipindi hicho wamestuck ni baada ya Musa kupambana na wafalme wawili hatari kweli kweli, walikuwa wanaitwa Ogu na Sihoni. Musa ameshaongoza vita, majamaa yamepiga, yamewashinda wafalme hawa wakubwa wawili hao, walikuwa ni wafalme hatari kweli kweli, lakini wameshinda, lakini wamestuck. Sasa inawezekana kabisa mimi na wewe ndani ya mwaka huu umekuwa ukipambana, ukipigana vita, umeona bwana, na inawezekana kuna vita umeshinda kabisa kuanzia Januari mpaka sasa umeshinda mavita fulani makubwa. Kuna kina Ogu, kuna kina Sihoni ambao ndani ya mwaka huu umeweza kuwaangusha walionyanyuka kupambana na wewe, lakini kuna mahali umestuck. Sasa nataka usikie Mungu anasema nini. Na Mungu alimpa Musa, alimwagiza Musa kama alivyonituma leo niseme na wewe kwa habari ya mwezi wa Novemba. Inawezekana mimi ni Musa wako leo ambao nimetumwa kukwambia jambo ili uondoke hapo ulipokwama, kama Israeli walipokuwa wamekwama katika milima Seiri, wamezunguka, wamechoka, lakini vitu wameipiga, wameshinda, lakini wamekwama. Sasa ilipofika mwezi wa 11 kuna directive, instruction, amri ambayo Mungu aliitoa kwa Musa, akawaambia waambie hawa maneno haya. Sasa nataka tusikilize Mungu alisema nini. Neno la Mungu linasema, haya ndio maneno Musa aliyowaambia Israel wote ng'ambo ya Yordani barani, katika Araba lililoelekea Sufu, kati ya Parani na Tofeli na Labani na Hazerothi na Dizahabu. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40, sikiliza vizuri hapo. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, kama huu tulipo sasa, mwaka wa 40. Lakini nataka hapa ushike ule mwezi, anasema mwezi wa 11, November, this time. This time. Anasema siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru. Nisikize vizuri. Yaani hapa kulikuwa hakuna negotiation. Ilikuwa ni amri, ilikuwa ni instruction, ilikuwa ni directive ambayo imetoka kwa Mungu, ambayo ilibidi majamaa wakubaliane nayo, wa abide ili wasonge. Maanake Mungu alijua huu mwezi Novemba sio mwezi wa kuendelea kukaa, kustaka, kushikiliwa, ni mwezi wa kuendelea kupiga hatua, kufika mahali. Sasa angalia mstari wa 4. Biblia inasema alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Waamori aliyekuwa akikaa Heshboni, na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Ashtarothi iliyo katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moabu, alipoanza Musa kufunua torati hii akisema. Sasa mstari wa 6 anasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akisema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Walikuwa wamestack kwenye milima ya Seiri. Angalia mstari wa 7 pale Mungu anamwambia, geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huu mkubwa, mto wa Frati. Mstari wa 8, angalieni nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Sasa hapa ndiyo mambo ambayo neno ambalo Bwana amenipa. Walikuwa wamekaa pale miaka, anasema ilikuwa ni mwaka wa 40. Majamaa wamekaa wamestack kwenye milima ya Seiri. Lakini ilivyofika Novemba, Bwana akatoa instruction, akaongea na Musa kumwambia, Bwana, nataka uwaguide watoto wangu, waambie watoto wangu namna hii. Yaani sasa hapo nataka uangalie kitu. Yamkini kabisa kuna mahali ambapo kama nilivyosema, yamkini umeshashinda vita kubwa. Yamkini kuna namna ambayo ndani ya mwaka huu umepigana baadhi ya vita na umeshinda, lakini labda kuna sehemu tu ambayo ulitakiwa kuvuka, lakini bado hujavuka ndani ya mwaka huu wa 2020. Lakini kuna mahali pengine yamkini umestuck, mimi sijui. Inawezekana ni eneo lako la uchumi. Inawezekana kabisa ni kuna uchumi ulitamani kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani kwenye eneo la uchumi wako, labda umestuck mahali, hujaongezeka tangu Januari, tangu mwaka jana, tangu mwaka juzi, na imekuwa ni kilio chako mbele za Mungu. Inawezekana labda ni kwenye eneo la kazi umestuck. Ulitegemea mwaka huu ungepanda cheo, ulitegemea mwaka huu ungeona hiki na kile kuhusiana na kazi unayofanya, kuhusiana na biashara unayofanya, ulitegemea some developments, lakini mpaka sasa hivi unakuwa kama umestuck. Na hii ni Novemba, tunafika Disemba, malengo bado hayajatimia. Inawezekana ni eneo la ndoa, kuna vitu labda ulikuwa unatazamia Mungu afanye kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya uzao wako, watoto wako. Kuna mambo ambayo ulikuwa unaombea watoto, ulikuwa unaombea mume wako au mke wako, au ulikuwa unaombea ndugu zako, lakini bado hujaona. Bado ukiangalia unaona bado niko kwenye mlima Seiri, bado unazunguka, ingawaje nimeshalishinda lile, nimeshinda lile, nimeshinda lile, lakini pengine hapa bado sijavuka. Inaelekea kuna kesi ambayo imekuwa ikikusumbua mwaka huu na umekuwa ukisumbuliwa, unaenda mbele unarudi, hujafanikiwa bado, unaendelea kupoteza muda, unaendelea kupoteza fedha, unaendelea kupoteza mambo mengi kwa sababu watu wanakusumbua kesi fulani. Inawezekana ni ugonjwa umekufanya ukastuck, unamlilia Mungu tangu Januari au mwaka jana au mwaka juzi. Inawezekana ni mambo kama hayo. Mimi sijui ni mlima gani ambapo wewe umestuck, lakini kila mtu akijitathmini, kuna eneo kwenye maisha anajua kabisa pale nimeshinda, pale nimeshinda, nimemshinda Ogu pale, nimemshinda Sihoni pale, nimefanikiwa hiki, lakini kuna eneo hili nikijitathmini kuanzia Januari mpaka saizi Novemba, nikijitathmini naona kabisa hapa nimestuck, bado niko kwenye mlima Seiri. Sasa leo huu ujumbe Bwana anasema na wewe. Sasa hapa nataka kuangalia mambo ambayo tunatakiwa tujifunze ili neno ambalo limetujia ndani ya mwezi wa 11, ujumbe huu wa Mungu una maana gani? Angalia, anasema mwaka wa 40 wale watu wakiwa wamestuck. Na ndio maana nikasema mimi sijui kabisa kwamba wewe mwenzangu umestuck kwa miaka mingapi, umelia kwa miaka mingapi, umeshinda mambo mangapi kwa miaka mingapi, lakini ni wapi unaona kabisa hapa bado. Anasema hivi, mwezi huu wa 11 ni mwezi wa kuondoka mahali ambapo umestuck, kama ambavyo Mungu alisema na wana wa Israeli akamwambia Novemba. Hakumwambia Musa ilivyokuwa mwezi wa 8, hakumwambia Musa mwezi wa 10 wala wa 4, Ilivyofika Novemba, Mungu akaongea na Musa. Sasa na sisi Mungu amenipa ujumbe huu mzito kwa sababu ni Novemba hii. Lakini kuna mambo ambayo, kuna maangalizo ambayo ninatamani pia nikupe ili ujue ndani ya Novemba hii ambapo ni mwezi wa kutoka, kudistuck, kuondoka mahali ambapo umekwama, ni nini Mungu anatazamia ukifanye. Na nataka ujue huu kwetu unakuja vile vile kwamba si ujumbe tu, ni amri kama hivyo alivyomwambia, ni instruction, tugeuke na kutizama njia nyingine. Anamwambia mstari wa 6, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Sasa hii kwa nini nasema ilikuwa ni amri? Musa anawaambia wana wa Israeli, anasema kama yote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru. Ina maana hata leo ninaposema na wewe, kuna mtu anaamriwa kwamba enough is enough. Mungu amechoka kukuona umeketi hapo ulipoketi kwa huu muda. Ni amri, ni directive kwamba Mungu anataka sasa uamke, uelewe, utoke. Na hii amri nataka nikukumbushe tena, ilikuja baada ya mapigano makali kati ya hao majamaa wawili wafalme. Sasa nataka ujue, najua na wewe kuna vita umepitia na umeshinda, yawezekana, lakini kuna amri inayokuhusu na kuna mambo unatakiwa usikilize ili utoke. Sasa ninataka uangalie kitu. Na Mungu hakutoa amri tu au instruction. Nataka ufuatilie sana hii Novemba. Ilikuwa ni amri kwamba Mungu anasema guys, ni lazima kuondoka hapo mlipo stuck. Lakini ukimsikiliza, ukilifuatilia hili neno, haikuwa ni amri tu. Mungu alitoa na maelekezo. Kwa hiyo huu ni mwezi wa kupewa amri na Mungu ya kwamba it is time to move on, kuendelea na kutembea kufikia ahadi. Lakini ni mwezi ambao Bwana aliwapa Israel guidance. Sasa utajiuliza, hivi hiyo miaka 40 yote hawa majamaa hawakujua njia? Hivi hiyo miaka 40 yote hawa wajamaa walikuwa hawaombi? Kwa nini ilivyofika mwezi huo wa Novemba katika mwaka huo, labda ni mwezi huo wa Novemba mwaka 23, kwa nini Mungu ndio akasema na hawa majamaa na kuwapa sasa njia, guidance, yani jinsi gani watafika kwenye nchi ya ahadi? Na maana walikuwa wanazunguka pale tu, hawajui the how, hawajui the how. Lakini ilivyofika ule mwezi Novemba, Bwana alitoa amri na akatoa the how, guidance, kwamba guys, okay, mmekaa hapa sana, lakini namna ya kufika Kanaani, nchi ya ahadi, ni hivi. Na ukisoma pale kwenye mstari ule wa 7 unakuta sasa Mungu anaanza kutoa guidance, anawaambia geukeni mshike safari yenu. Ina maana muda wote majamaa walikuwa wanatafuta njia, hawajui. Inawezekana mimi na wewe muda wote kuanzia Januari mwaka jana, mwaka juzi, kuna jambo lilikuwa linakutatiza, hujui namna ya kutoka. Naomba nikuambie leo Mungu anasema na wewe kwamba kuna namna anataka kukupa guidance, anataka kukufundisha ni namna gani utoke hapo mahali ulipo stuck. Acha kusikiliza watu, acha kuenda na mazoea, Acha kung'ang'ana kusubiri kuombewa. Acha kutafuta msaada huku na huku. Leo nimetumwa kukuambia mwezi huu wa 11 Bwana anataka umsikilize, kwa sababu anatoa guidance, anakufundisha namna ambayo utatoka mahali. Angalia Israeli wanaambiwa geukeni mshike safari, anawaambia mwende katika nchi ya milima. Inawezekana mlikuwa mmepita nchi hizo, ndio maana mnajikuta mnazunguka hapa hapa tu. Unazungukia pa, umeomba sana lakini hujatoka, umefunga sana lakini hujatoka, umelia sana lakini hujatoka. Kumbe kuna kitu ulitakiwa ukifanye tu uweze kutoka kwenye hiyo mahali umeshikwa, uweze kwenda kwenye next level. Sasa angalia, anawaambia kwani Israel walikuwa hawajui kuna milima hiyo ya Waamori wanatakiwa kupita? Mimi sijui. Lakini ule mwezi wa Novemba ndio mwezi Mungu ambao anawaambia mpaka piteni njia hii, piteni milima hii ya Waamori, piteni pwani ya Kanaani, sio kule, hakikisheni mnapita pwani ya Kanaani na katika nchi ya Lebanoni. Mungu anawaguide, anaambia hakikisheni mnatembea mpaka muutafute mto mkubwa wa Frati. Mkisha uona mto huu wa Frati, basi mjue mnaingia kwenye nchi ambayo ni ya ahadi, ambayo niliwaahidi baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa Mungu aliamua kuwa guide. Walikaa miaka 40 wanashangaa shangaa hawajui. Kwa hiyo naomba sana jambo hili ulishike. Novemba, maombi yako yawe ni maombi ya kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya guidance. Kwa ajili ya guidance. Ninatokaje kwenye jambo hili? Acha mahangaiko, acha kushika huku na kushika huku na kushika kile. Ni mwezi wa kumtafuta Bwana akufundishe na kukuonyesha njia unayopaswa kwenda. Sasa Mungu ni Mungu anayetoa maelekezo. Na hapa kwa Israel, baada ya kushangaa kwa muda mrefu, ilipofika Novemba ndio walitoa guidance kwamba guys, mnatakiwa kwenda Kanaani, njia ni hii hapa. Hakikisheni mmeupata mto Frati, na mkifika kwenye hili ni mto, basi mtaona Kanaani, mtaingia kwenye nchi ya baba zenu. Lakini miaka yote Mungu alikuwa amenyamaza, au pengine majamaa walikuwa hawajauliza. Kwa hiyo huo ndio ujumbe mzito. Na ukisoma katika Zaburi ya 32 mstari ule wa 8, unajua nataka nikuambie pia ni mwezi wa kuengage sana na Roho Mtakatifu. Sasa umebakiza mwezi wa 11, 12, alafu tuanze tena mikakati, mipango na maono ya mwaka 2024. Mwaka 2024. Na ni lazima tuvuke twende 2024, lakini tunavuka. Ni mwezi ambao Bwana anatukumbusha, anahitaji kutuguide, anahitaji kutufundisha. Sasa ukisoma na hapa anatuambia nini? Ni mwezi wa kuengage sana na Roho Mtakatifu, kwa sababu tuliachiwa kutufundisha sie ni Roho Mtakatifu. Kwa kama ulikuwa umemwacha Roho Mtakatifu, unasikiliza huku, unasikiliza watu, unafuata mkumbo, ni mwezi wa kurudi, ni amri. Bwana anatoa amri kwamba nao rudi kwenye chumba chako cha ndani, rudi kwenye chumba chako cha ndani, anza kumtafakari Roho Mtakatifu. Maana katika mwezi huu wa 11 Mungu amemwachia Roho Mtakatifu wa kuongoza, wa kuguide, wa kukufundisha ni namna gani utoke mahali ambapo umestuck. Pengine ni kwa miaka 5, pengine ni miaka 10, pengine ni kuanzia Januari. Kwa hilo naomba ulishike sana. Nataka usome na mimi Zaburi ya 32, nikukumbushe tu. Zaburi ya 32 mstari ule wa 8, Biblia inasema nini? Inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutizama. Angalia sasa hapa. Ndo hapa sasa imebeba huu ujumbe wa mwezi wa 11 ambao Musa alituma kuambia Israel, I will instruct you. I will instruct you. Mungu ali instruct and I will teach you. Lakini pale anasema pia I will guide. Unaona pale? Kwa ule hii Zaburi ya 32 mstari wa 8 umebeba hii package ya ujumbe wa mwezi wa 11. Wakati ule Zaburi Biblia inasema I will instruct you and teach you in the way you should go, but I will also guide you with my eye. Kwa unanielewa? Kwa ni mwezi ambao Roho Mtakatifu yuko standby kukupa guidance, yani namna gani utafika Kanaani yako. Kanaani yako ni ipi? Your destiny. Mahali ambapo Mungu amekusudia uwe, mahali pako pa raha, mahali pako pa ushindi, Mahali pako pa heshima. Sikia, ukisoma katika Sefania 3 pale 14 mpaka 20, utakuta pale kuna mstari anasema, I will appoint you for fame and praise. Mahali pako pa heshima na utukufu wa Mungu ndipo mahali Roho Mtakatifu anataka akuguide ndani ya mwezi huo 11. Kwa hiyo nimetumwa kukwambia tafuta sana uso wa Roho Mtakatifu mwezi huu wa 11 ili ufundishwe na upewe guidance, maelekezo, namna ya kuongoza na kwenda kwenye njia sahihi. Sasa kwa wale ambao pia mnanifuatilia au wale ambao tumeanza kufuatilia masomo haya ya Havilah Land of Knowledge, mtakumbuka Januari niliongea sana kwa habari ya mafunuo ya Zaburi ya 65 mstari ule wa 11 kwamba anasema umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Your path drip with abundance. Ni hivi, njia yako yadondoza manono, lakini yawezekana kuna namna njia yako mwaka huu imekudondozea manono, lakini kuna namna labda bado kuna vitu hujaviona. Sikiliza, nataka nikwambie ni mwezi wa kutulia na Roho Mtakatifu. Kuna namna Mungu ataachilia hekima ya ajabu, akili ya kiungu ya ajabu, maarifa ya ajabu. Utajikuta jambo uliloliona mzigo, utalikuta vitu ulivyoviona labda haviwezekani, Bwana anakupa kumove. Sasa nataka uangalie mambo matatu makubwa, alafu nimalizie hapa, maana ni huu ndo ujumbe mzito wa mwezi wa 11 huu. Sasa kuna mambo matatu makubwa ambayo tunajifunza katika neno hili. Jambo la kwanza kabisa ambalo tumejifunza kwenye neno hili, la kwanza ni mwezi wa 11 ni mwezi wa kugeukia njia sahihi. Maana yake nini? Ni mwezi wa kufikia kwenda kwenye njia sahihi ya kutufikisha kwenye umiliki wetu, kwenye haki yetu, sawa sawa na kusudi la Mungu. Hilo la kwanza kabisa. Geukeni, geukeni muende katika njia sahihi. Lakini ni njia ipi? Bwana anataka Israeli, anataka kizazi, sisi kizazi cha leo tufike Kanaani kwetu, mahali petu pa urithi, mahali petu pa haki, mahali petu pa raha, mahali penye wingi, mahali penye nafasi, mahali ambapo Bwana amekusudia tufike. Jambo la pili, ukiangalia katika mstari wa 11, ukienda kusoma pale katika lile neno, ukaenda mpaka mstari wa 13 au 14, utakuta pale Biblia inasema mstari wa 11, Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo na kuwabarikia. Sikia, ndio instruction nyingine Musa anapowaambia wale watu geukeni, piteni njia hii, Mungu anasema njia ni hii mpaka mkute mto hili Frati, alafu ndo mtaingia Kanaani. Anasema hivi, Bwana Mungu wa baba zenu amesema huko mkifika atawabariki kuliko mlivyo. Maona Bwana atawabariki na kuwaongeza mara elfu kuliko mlivyo na kuwabarikia. Maana yake ni nini? Maana yake pia kuna habari ya roho ya maongezeko. Yamkini kuna namna hujaona maongezeko mwaka huu. Kwa Novemba hii kuna instruction, kuna guidance ambayo unatakiwa utulie na Roho Mtakatifu uipate ili ikusaidie kuyafikia maongezeko ambayo ulitakiwa uwe nayo, baraka ambazo ulitakiwa uzishike, neema ya kiungu ambayo ilitakiwa itende kazi na wewe, mahali pa utukufu ambapo Bwana alitaka ufike. Kwa mwezi huu wa 11 tulie na Roho Mtakatifu, maana pana maachilio pia ya roho wa maongezeko, roho ya kufikia baraka zetu, roho ya kufikia yale Mungu ambayo alitaka tuyafike. Lakini instruction kubwa ya Mungu kumsikiliza na kufuata, anataka upite njia gani? Sikiliza, njia ya yule sio njia ya yule. Njia yangu mie Jacqueline sio njia yako. Kila mtu ana njia yake. Kwa hiyo ya kupasa ukachote kwa Baba ile njia yako sahihi, na kijiko cha kuchotea ile njia sahihi ni Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hilo nataka nikusisitize. Jambo la tatu ambalo ni very important, ukiendelea kusoma pale kwenye mstari ule utakuta Musa anawaambia jitwalieni watu wenye akili na fahamu. Sawa, mnafika Kanaani, sawa, mnafika nchi aliyowaambia baba zenu, nchi ya ahadi, nchi ya baraka, lakini ole mkifika kule, ili mfanikiwe na kuona haya, Musa anawaambia hakikisheni mnaambatana na watu wenye akili na fahamu. Hakikisheni mnakuwa na watu wenye akili na fahamu. Tena anasema wanaojulikana, influential people. Mungu anakukumbusha nini kwa habari ya Novemba? Sikia Isaya 43 mstari ule wa 4, nitakuinulia watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Yamkini kuna watu hujakutana nao pia, kwa sababu ni lazima pia kufikia baraka zako. Kuna watu Mungu aliyowakusudia ukutane nao, kuna watu Mungu aliyokusudia uambatane nao. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ukitulia na Roho Mtakatifu, moja ya vitu atakuguide mwezi huu, kuna watu wa kuachana nao. Pengine kuna watu ambao umeambatana nao kuanzia Januari mpaka leo, ambao hustahili kumaliza nao mpaka 2022, 23 na kwenda mpaka 2023, 24. Kwa hiyo ni watu gani ambao unatakiwa kuambatana nao, wenye akili, wenye fahamu, watu ambao wamekusudiwa na Mungu. Lakini kingine, watu ambao ni influential, ni watu gani ambao unatakiwa muombe Mungu ambao mpaka sasa hivi Bwana aliwapanga mbele yako kwa ajili ya baraka zako, lakini bado hujakutana nao. Nenda kasome pale, utulie, soma ile neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati 1 kuanzia ile sura ya kwanza, isome tu yote. Utakuta Musa anawaambia sawa, mtaenda Kanaani, lakini kule hakikisheni mnajitwalia watu wenye akili na fahamu. Kwa nikukumbushe, baraka zako zinaambatana na watu unaoambatana nao. Baraka ambazo Mungu amekukusudia zinaambatana na marafiki ambao umeamua kujichagulia. Zinaambatana pia na network, jinsi ambavyo utatumia network ambao Mungu amekuletea. Kuchunga sana. Huu mwezi wa 11 kuna guidance ya watu ambao Mungu ataiachilia pia kwako, ukitulia na kumsikiliza, ambayo itakupa connection ya kusolve baadhi ya vitu ambavyo uliviona ni vigumu, ya kusaidia kufika mahali ambapo uliona kwamba huwezi kufika. Sababu sikiliza, Mungu anatumia watu. Biblia inasema hata tukiona Yesu ni Mungu, ni Mungu alikuja duniani. Ilitosha nini Mungu kumbatiza tu Yesu peke yake, ashushe malaika ambatize? Lakini sikia, ilibidi amlete Yohana Mbatizaji, mtu amtangulie Yesu. Kwa Mungu anapenda kutumia watu kwa ajili ya kuwafikishia watu kwenye makusudi yao. Kwa ndani ya mwezi huu mambo ya kutulia nayo sana katika kutafuta uso wa Mungu na guidance ya Roho Mtakatifu, ili tumalize mwezi wa 11 na 12 vizuri, na tuanze 2024 kwa maono makubwa zaidi na ushindi mkubwa zaidi. Kumbuka mambo haya matatu. Moja, guidance ya kiungu inatakiwa ili kufika kwenye ahadi. Lakini mbili, guidance ya kiungu huona baraka. Lakini tatu, tunahitaji watu ambao ni wamepangwa tayari, Mungu alishawaachilia, kina Mordekai, kina Naomi kwa ajili ya kina Rutu wa leo, umeelewa Bwana? Kina Jonathan kwa ajili ya kina Daudi wa leo. Kuna watu ambao lazima ukutane nao, kuna watu lazima uambatane nao, kuna watu lazima Mungu akuconnect nao ili uweze kufikia kusudi lake. Yaani Mungu akubariki sana, na neno hili ulisikilize kwa umakini sana, na ujue kabisa mwezi huu ni mwezi wa kutafuta uso wa Bwana, kumsikiliza Mungu sana ili akupe guidance. Kama wana wa Israeli walistuck miaka yote ile kwenye mlima Seiri, lakini Novemba Bwana akatoa instruction kwamba ni kipindi cha kugeuka, lakini sio mgeuke tu, geukeni hivi. Naomba ujue mimi na wewe pia mwezi huu Bwana anakusudi na sisi. Katupa instruction kwamba ni mwezi wa kusonga, lakini the how turudi kwake na tukaitafute. Mungu akubariki sana na ukaone kumaliza mwaka salama kwa kishindo kabisa, na ndivyo tuanze tena mwaka 2024 kwa kishindo zaidi. God bless you.